Mtazamaji, ni Jumatatu nyingine njema ambapo tunakutana tena kwa taarifa uzipendazo za Jukwaa la KTN. Nikitumai wikendi yako imekuwa njema na wiki yako imeanza vyema. Karibu tukupashe mengi kuhusu matukio mbalimbali ambayo yamegonga vichwa vya habari, ambapo mtazamaji, wiki kesho tunatarajia kwamba kongamano la nne la baraza la magavana litaandaliwa. Kongamano hili linaandaliwa wakati ambapo kuna matukio mbalimbali ambayo yanashuhudiwa katika kaunti tofauti. Tunajua kwamba kumekuwepo na baa la njaa ambalo limeathiri takriban watu milioni 2.7. Pia tuna mgomo wa madaktari ambao umekuwepo kwa zaidi ya miezi 3. Tunajua kwamba kuna uhaba wa maji, kuna uhaba wa vyakula, kuna mambo mengi ambayo yanashuhudiwa katika kaunti, na ndiposa tunakushirikisha leo tukiuliza, je, kwa maoni yako kwenye kongamano la magavana litakaloandaliwa wiki kesho, ni nini ambacho kinastahili kupewa umuhimu? Je, kwa maoni yako unadhani kwenye kongamano la magavana ambalo litaandaliwa wiki kesho, nini ambacho kinastahili kupewa umuhimu? Kushiriki ni rahisi, tutumie ujumbe mfupi bila malipo kupitia nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNNews ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Tuelekeze maoni yako na tutayajadili kwa kina. Leo studioni mgeni wetu ni naibu mwenyekiti wa baraza la magavana humo nchini ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Taita Taveta, John Mruttu. Hujambo gavana?
Asante sana, ni mzima.
Hali iko vipi kule Taita Taveta?
Huyo ukame ambao umegusia hata sisi ni shida kwetu. Mvua hatukupata. Binadamu wanapata shida ya chakula, mifugo inapata shida vile vile ya lishe na maji, na zaidi lile ambalo limetia wasiwasi zaidi ni kwamba karibu kaunti nyingine zote sasa mifugo yao zinakuja kule kwetu. Sasa nimetoka katika mkutano mkubwa sana katika kaunti yangu, na ni kwamba tusipoangalia vizuri basi tuta export violence katika kaunti ya Taita Taveta.
Na ndiposa tutajadili hili kwa kina katika sehemu yetu ya swala nyeti, kwa sababu kuna mizozo mingi ambayo inasababishwa na uhaba wa vyakula. Tumejua kuna wizi wa mifugo ambao unashuhudiwa, kuna mauaji yanayosababishwa na wavamizi. Tutakuwa tukijadili kwa kina masuala haya na jinsi yatakavyojadiliwa kwenye kongamano la wiki kesho. Iwapo una swali lolote, maoni yoyote, tuelekezee na tutayajadili baadaye katika sehemu yetu ya swala nyeti, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Jamaa ashambuliwa na kuuawa na waombolezaji baada ya kudaiwa kushiriki ngono na maiti ya mwanaye. Naibu Rais awaomba wanasiasa kutoweka siasa katika masuala yanayohusu utovu wa usalama katika bonde la Kerio. Na kwenye suala nyeti tunadadisi ufanisi na changamoto za serikali za ugatuzi tangu kuanzishwa kwa serikali hizo. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Mwanaume wa miaka 45 ameuawa baada ya kudaiwa kushiriki ngono na maiti ya mwanaye aliyefariki akiwa na umri wa miaka 15. Familia inasema binti yao aliaga dunia muda mfupi baada ya kupatikana na uvimbe kwenye ubongo. Inadaiwa kwamba marehemu Hassan Langat alipatikana na nduguye mdogo akifanya kitendo hicho, ambaye kisha aliwajulisha familia na wakazi wa kijiji cha Kiwanja Ndege, kaunti ndogo ya Molo, ambao walikuwa wamekusanyika kuomboleza. Inadaiwa kwamba mshukiwa alirudi nyumbani akiwa mlevi, akaomboleza pamoja na waombolezaji wengine na baadaye kuagiza mwili wa marehemu bintiye kuhamishwa hadi chumba kingine ili kusafirishwa na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti keshoye. Kulingana na naibu wa chifu wa kijiji cha Sarambeti Joseph Ngeno, familia ilimshambulia Langat kwa silaha butu wakati wa kitendo hicho na kusababisha kifo chake. Wazee wa kijiji wanapanga kuandaa sherehe ya kutakasa familia hiyo. Tutakuletea picha hizo muda usiokuwa mrefu, lakini tukielekea katika taarifa nyingine ni kwamba naibu rais William Ruto amewaomba viongozi wa siasa kukoma kuweka siasa katika masuala ya usalama, hasa unaohusu bonde la Kerio. Ruto amekariri kwamba uvamizi wa wezi wa mifugo utakabiliwa kupitia ushirikiano wa viongozi. Akiwahutubia wenyeji katika uwanja wa kanisa Katoliki la Chesongoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wakati wa usajili wa maafisa 200 wa akiba, Ruto alitoa wito kwa viongozi wa kisiasa kutotumia mahangaiko ya wenyeji kujitafutia ubabe wa kisiasa.
Tunawaambia wale viongozi wote waungane na serikali kuhakikisha ya kwamba tunatatua shida hii. Tuwache siasa kidogo kidogo ya pesa nane katika mambo ya security ya Kenya. Tunataka kila kiongozi ambaye ako katika Kerio hii aungane na sisi kutafuta suluhu na kuhakikisha kwamba watoto wetu na kina mama na wazee wako salama. Mambo ya siasa itafanywa siku ingine.
We have identified certain gaps and we have given the county commander in this county proper directions as to how to proceed, principally using the available resources, kutumia wale askari wale wako hapa sasa na wale wa reservists tume recruit ili kuhakikisha amani na utengamano inarudi katika kaunti hii.
Viongozi wa NASA Raila Odinga na Stephen Kalonzo Musyoka wako kwenye ziara ya kuuza sera za muungano wa NASA katika kaunti ya Meru. Kwenye ziara hii wawili hao wameahidi kuyatekeleza mambo makuu ambayo yataonekana siku 90 baada ya kuingia mamlakani, wakidai kuwa Jubilee imeshindwa kuyatimiza mahitaji ya Wakenya. Miongoni mwa maeneo ambayo wamezuru ni Buuri, Imenti North, Tigania East na Igembe North. Kaunti ya Meru ni eneo la tatu linaloaminika kuwa ngome ya Jubilee ambako wamezuru wakitumai kwamba watajizolea kura za eneo la Mlima Kenya na Rift Valley.
Angalia soko ya miraa, hakikisha kwamba wakulima wa miraa wanauza mazao yao. Wao walisema wanatoa shilingi bilioni 1 ati kucushion the miraa farmers. Hiyo bilioni 1 wamliona? Hiyo bilioni 1 inaonekana ati akaunda task force. Hiyo task force imetoa ripoti yake? Haijatoa na haitatoa mpaka jamaa waende nyumbani.
Mabadiliko yanavuma Afrika nzima, na nyinyi ndugu wa Meru, nilisoma na wenzenu, ndugu zangu wengine tulisoma darasa moja, Kiraitu Murungi na Gitobu Imanyara.
Namwambia Kiraitu, wewe ulikuwa ni mwanaharakati wa mageuzi katika taifa la Kenya. We have read you, tumekusoma katika historia ukiwa Young Turk, ukiwa wewe ni Young Turk na Paul Muite na Raila Odinga na James Orengo na kadhalika. Hii nchi, Kiraitu, inataka tena urudi katika ile msimamo wako wa kutakia harakati na kugeuza taifa la Kenya.
Samuel Wamathai ameanza kuhudumu katika wadhifa wake kama gavana wa pili wa kaunti ya Nyeri baada ya kuapishwa hii leo. Wamathai anachukua mahala pa Nderitu Gachagua ambaye alifariki Ijumaa huko London alikokuwa akipokea matibabu. Mwanahabari wetu Carol Nderi alikuwa kwenye hafla hiyo na pia kuzungumza na wananchi na sasa anaarifu kutoka kaunti ya Nyeri.
I, Samuel Wamathai Githaiga, do solemnly affirm that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Nyeri County.
Viongozi mbalimbali wamehudhuria hafla hiyo ya kuapishwa kwa gavana Wamathai, wakiwemo seneta wa Nyeri Mutahi Kagwe, mbunge wa Tetu Ndung'u Githinji ambaye amezungumza kwa niaba ya wabunge wa Nyeri.
Nyeri County must continue under your hands, Your Excellency, and with the support of all the leadership here in Nyeri County, must continue in your hands to be the beacon, the shining beacon, the peak of Mount Kenya, the snowy white peak, which reflects the light of the sun and represents hope, represents promise, and represents the struggle that we all fought for the liberation of our beautiful country.
And we want to ask the Speaker and this Assembly, kindly, we beg you, the County Assembly of Nyeri, we plead with you, support Ambassador Wamathai. Give him support, genuine support.
On many occasions, I sat with Gachagua, with the former finance CEC. We have sat with Gachagua, with the current CEC, Githinji is sitting right here. If I ever raised a question about expenditure, Gachagua summoned his government and told him, "Senator, sit here, let them explain to you."
Exactly the issues that you have raised in accordance with the Auditor General's report. And Githinji will tell you that he was given a difficult time by the governor, saying, "Githinji, listen, Kagwe has raised this issue, what's the answer? Kagwe has raised the other issue, what's the answer?"
Let us not look into the past. Let us use this occasion when we have lost our brother to find our way back to the right path, to unite as a county, to utilize the leadership potential that is here in Nyeri to continue growing and developing this great county of Nyeri. The ordinary citizens in this country are not interested in the fights we usually have as politicians. The ordinary citizens are interested in the basic needs and the services that are supposed to be delivered to them.
Bila shaka pia kuna maoni ya watu wa Nyeri kuhusiana na matukio haya mapya katika kaunti ya Nyeri, kuwepo kwa gavana mpya ambaye ni Samuel Wamathai. Je, watu wa Nyeri wanasemaje?
Sisi tunategemea ati yeye ataendelea na mipango ile ilikuwa na gavana yule ameondoka, na atatimiza mambo yote hata kwa miradi ile alikuwa ameanza.
Na tunasema Wamathai atakapoingia ofisini asikose kuendeleza ile miradi ambayo bwana governor alikuwa nayo hapo mbeleni.
Tunatoa changamoto zetu kwa huyu gavana mpya, kwani amekuwa mnyamavu sana for the last 4 years. Sasa tuna mchallenge, ana miezi 5 kabla tuende kwa uchaguzi. Iwapo atatutengenezea Nyeri na tuone mabadiliko kidogo tu, tunaweza ona kama tutaendelea na yeye in 2018 huko.
Kutoka hapa katika kaunti ya Nyeri, jina langu ni Carol Nderi na kurejesha kwako studio.
Naam, shukran sana Carol Nderi ukiwa katika kaunti ya Nyeri. Mtazamaji, turejelee taarifa yetu ya awali ambapo mwanaume wa miaka 45 ameuawa baada ya kudaiwa kushiriki ngono na maiti ya mwanaye aliyefariki akiwa na umri wa miaka 15. Familia inasema binti yao aliaga dunia muda mfupi baada ya kupatikana na uvimbe kwenye ubongo. Inadaiwa kwamba marehemu Hassan Langat alipatikana na nduguye mdogo akifanya kitendo hicho, ambaye kisha aliwajulisha familia na wakazi wa kijiji cha Kiwanja Ndege, kaunti ndogo ya Molo, ambao walikuwa wamekusanyika kuomboleza. Inadaiwa kwamba mshukiwa alirudi nyumbani akiwa mlevi, akaomboleza pamoja na waombolezaji wengine na baadaye kuagiza mwili wa marehemu bintiye kuhamishwa hadi chumba kingine ili kusafirishwa na kupelekwa katika chumba cha maiti keshoe. Kulingana na naibu wa chifu wa kijiji cha Sarambeti Joseph Ngeno, familia ilimshambulia Langat kwa silaha butu wakati wa kitendo hicho.
Mwendo wa saa 8 usiku, saa 6, kati ya saa 6 na saa 8, watoto madugu ya huyu marehemu waliweza kwenda kwa room ambaye mtoto huyo ako na wakakuta baba yake pale. Waliweza kupiga nduru, wale wote walikuwa kwa maombolezi wakafika hapo. Tunasikia kwa maneno ambayo bado thibitishwa ya kwamba alipatikana akifanya mapenzi na maiti.
Kitendo hiki kiliweza kutuhuzunisha kwamba ilienda ikafikia baba ameweza kuweza kufikia kulala na mwanaye na akiwa labda maiti. Hiki kitendo kimeweza kuwaghadhabisha watu wengi na kuweza kuwaachia vinywa wazi, haswa sisi wakaazi wa hapa na maeneo ambayo yanazunguka yakiliyomo karibu. Tumeweza kufikia kiwango chenye sisi wenyewe it is beyond our explanation, ama hatuwezi tukaelezea ni nini zaidi ambacho kiliweza kufanyika.
Hawa mama ambao singles wanataka wanaume wako wengi. Ukiona utosheki na mke wako, bana enda kwa msichana, toka tafuta ingine au ingine hata tatu nne, panga hayo laini kama njaa ni mingi, lakini pana enda kwa mtoto.